6 mwezi wa 6 2024, kulikuwa kuna shauri moja la jinai linalowakabili wanawake wanaotuhumiwa kwamba walikuwa wanafanya biashara ya kuuza miili yao maarufu kama dada poa. Shauri hilo lilisikilizwa mbele ya Mheshimiwa Lugano Kasebele ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hii ya hakimu mkazi Sokoine Drive, na walikuwa washtakiwa watano waliopandishwa kizimbani kama ambavyo walipandishwa kizimbani tarehe 24 ya mwezi wa 6 2024. Kwa hiyo upande wa jamhuri leo walianza kesi yao kwa kuleta shahidi mmoja ambaye ni askari polisi aliyeshiriki kwenye zoezi la ukamataji, na kwenye ushahidi wake pamoja na mambo mengine amesema au washtakiwa waliokuwa mbele ya mahakama yeye hawafahamu, na kimsingi hata majina yao kama yanavyoonekana katika hati ya mashtaka yeye hayajui. Yeye anajua watu waliowakamata kwa majina moja moja. Lakini pia akasema kitendo cha kuvaa nguo ambazo zinaonyesha sehemu za mwili kama zile ambazo zinavaliwa kwenye bichi mbalimbali sio kosa, na yeye alikwenda kuwakamata kwa sababu alipewa maelekezo na bosi wake waende wakafanye ukamataji huo. Na kwa maana hiyo alisema pia hata neno ukahaba yeye hajui maana yake, hajui maana yake, na hata maadili yeye anasema hajui ni sheria gani ambayo imetoa tafsiri ya neno hilo. Lakini akakubali yeye kama askari polisi wajibu wake ni kulinda sheria na sio maadili. Kwa hiyo kesi imeahirishwa mpaka kesho tarehe 27 ya mwezi wa 6 2024, ambapo upande wa jamhuri umetakiwa na mahakama ulete mashahidi wao 9 waliobakia na vielelezo 4. Lakini leo hakuna kielelezo chochote ambacho kililetwa, ikiwa ni pamoja na nguo ambazo wanadaiwa walikuwa wamezivaa hao washtakiwa, kwa maana ya kwamba walikuwa nusu uchi. Hizo nguo hazijaletwa mahakamani na wala yakasema hazikumbuki wala hajaziona. Lakini hata alivyoulizwa pia kwamba mahakama itaamini vipi kwamba yeye ni askari polisi kwa sababu hana kitambulisho wala hakuwa amevaa uniform zinazomtambulisha askari polisi, alisema kwa kweli itakuwa katika mazingira hayo itakuwa ni vigumu sana kwa mahakama kumwamini kama yeye ni askari polisi. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri kwenye upande wa kesi ambayo iliendelea mbele ya Mheshimiwa Lugano Kasebele. Lakini hata hivyo kuna kesi nyingine ambayo yenyewe ilikuwa na washtakiwa 18 ilikuwa inaendelea mbele ya Mheshimiwa Janet Mgaya. Ikumbukwe jana tarehe 25 ya mwezi wa 6 2024 wateja wangu waliwasilisha barua mahakamani kumkataa yule hakimu kwa sababu alikuwa anaonyesha utovu wa maadili mahakamani. Alikuwa anaonyesha utovu wa maadili kwa mawakili, alikuwa anaonyesha pia utovu wa maadili hata kwa wananchi wengine waliokuwa wamekuja kufuatilia kesi hiyo ya jinai ambayo ina mvuto kwa kweli kutoka kwa watu wengi. Kwa hiyo amekataliwa, na dhamira yetu bado ya kumfikisha kwenye kamati ya maadili iko pale pale, kwa sababu kama leo amefanya utovu mkubwa wa nidhamu kwa kunitukana mimi wakili Peter Madeleka, kwa kuniita mpumbavu, kwa kuniita debe tupu ambaye naongea vitu ambavyo haviungwi mkono kisheria. Na ninadhani kama swala hili nikiliacha likabaki hivi hivi inaweza ikavunja taswira na heshima ya mahakama. Kwa hiyo tutakwenda kwenye kamati ya maadili ya watumishi wa mahakama ili waweze kwenda kupima uhalali wa malalamiko yangu dhidi ya hakimu huyo na kuona kama bado anastahili kuendelea kuwa hakimu, kwa sababu mtu yoyote anapoitafuta haki anakuja mahakamani, na mahakamani sio nyumbani kwa hakimu, ni ofisi ya umma. Kwa hiyo yeye kama hakimu anachukizwa na wakili Peter Madeleka na hataki kumuona, hana option nyingine zaidi ya kuacha kazi ya uhakimu. Anatakiwa aache kazi ya uhakimu, akae nyumbani kwake akalee watoto, ili asiwe anapata usumbufu wa mawakili tunaokuja mahakamani kuwakilisha wateja wetu. Lakini vinginevyo sisi tutaendelea kuja mahakamani hapa na kufanya wajibu wetu kama vile ambavyo sheria inaelekeza. Na nawaalika pia wananchi waendelee kuja mahakamani kufuatilia kesi hii kwa sababu ina umuhimu mkubwa sana kuweza kujua hizi tabia ambazo zinadaiwa kuwa ni utovu wa maadili na utamaduni wa Kitanzania Ni namna gani zina uhusiano mkubwa na sheria tulizonazo. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mahakama, tunaiachia. Mwisho wa kesi hizi tunaweza tukapata sasa msimamo sahihi wa kisheria kwamba mtu akivaa mavazi ya aina gani yatahesabika ni kosa kwa mujibu wa sheria, au akisimama mahala gani itahesabika amevunja sheria, kuliko kuacha tu hivi hivi iendelee, kwamba mtu anaweza akaamua akamshtaki mtu au akamtuhumu mtu kwa mambo ambayo kimsingi kwenye sheria hayapo. Kwa hiyo niliona ni vema umma ukaweza kufahamu mambo ambayo yamejiri leo hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive jijini Dar es Salaam. Ni hayo tu.
Okay, sawa, sisi tumekuelewa vizuri. Pengine kuna watu wako majumbani hawazifahamu hizi sheria. Kama wakili mwenye uzoefu, una lolote la kuambia watu juu ya namna ya sheria? Sababu tumeona kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba wanachukuliwa tu, wanakamatwa tu pasipokuwa na sababu yoyote, na kuna pointi ambazo raia wengi wamekuwa wakiogopa mahakamani, wakaamini kwamba huku ni kugumu zaidi kuliko kwenye kituo cha polisi. Kwako kama wakili, nini take yako?
Kazi kubwa ya mahakama kwa mujibu wa ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutoa haki, kwa maana ya kutafsiri sheria. Na nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo watu hawapaswi kuogopa mahakama, bali wanapaswa kukimbilia mahakamani kwa sababu haki inapatikania mahakamani. Na kama kuna jambo lolote lile ambalo mwananchi anakuwa hana uhakika nalo, kama ni kosa ama sio kosa kwa mujibu wa sheria, sehemu sahihi ya kuja kupata huo uhakika ni mahakamani. Kwa hiyo nawatia moyo wa Tanzania wasiogope mahakama, waje mahakamani ambako ndio haki zao zitakuja kupatikana. Na haki sio kuachiwa huru, hata kufungwa ni haki kama ushahidi utathibitisha hivyo kwamba mtu alifanya kosa. Kwa sababu isieleweke kwamba haki ni kushinda kesi tu. Hata kushindwa kesi kwa mujibu wa sheria ni haki kama itaonekana hivyo. Yeah.
Okay, kuna take moja ulikuwa unamuuliza askari ambaye kwa take za mara kwanza kwamba hakuwa na uthibitisho ambao ulitakiwa uonekane ili kwamba ni askari kuja kutoa ushahidi. By the way, hapo hapo kuna point ambayo ulimuuliza kwa faida ya watazamaji hapa kwamba ili raia afunguliwe mashtaka, yani kwamba ili isabiki kama kosa, kuna vitu ambavyo ulikuwa umezungumza pale. Maybe kuna watu hawafahamu hivyo vitu, ili mtu ajue kwamba hapa kweli inatakiwa kukamatwa kwanza kwa ajili labda kwa kufunguliwa kwanza mashtaka.
Ni kweli utaratibu wa kisheria unataka taarifa zozote zile zinazohusiana na uhalifu ziripotiwe kwenye kituo cha polisi na kesi ifunguliwe, upelelezi uanze na baadaye ukamataji ufanyike. Lakini kama ambavyo shahidi wa upande wa jamhuri leo alitoa ushahidi wake, ni kwamba walienda kuwakamata kwanza bila kufungua kesi na ndio wakaja kuwatafutia kesi baadaye. Lakini hata pia hivyo hakusema ni kesi namba ngapi ambayo ilifunguliwa kule kituo cha polisi ili kuweza kuwa na uhalali wa kuwashikilia. Kwa hiyo mambo mengine bila kuingilia uhuru wa mahakama kwenye kuisikiliza hii kesi, nadhani yatakuja kujulikana baada ya mahakama kuja kutoa uamuzi wake. Lakini kwa maana tu ya faida ya wasikilizaji ya kile ambacho kimetokea leo bila kuathiri msingi wa kesi, ni kwamba askari alikiri kwamba mtu ili aweze kukamatwa ni lazima tuhuma zake ziwe zimeshafikishwa kwenye kituo cha polisi na zimerekodiwa, kwa maana ya kesi kufunguliwa na taratibu za ukamataji ndio zifuate. Na kumkamata mtu kabla kesi haijafunguliwa ni kufanya kosa kwa mujibu wa shahidi wa upande wa jamhuri alichokisema leo.
Kwa kukazia, maybe ikitokea labda hii kesi imeisha, labda kwa dada zetu wamepata maybe kushinda kesi yao, kuna fidia zozote ambazo wanaweza wakadai?
Sheria iko wazi kwa mtu ambaye anakuwa hajatendea haki na amepitia mateso fulani fulani, kuweza kudai fidia. Kwa sababu mahakama ikithibitisha hakuwa na kosa na hakustahili kukamatwa na kuteswa vile alivyoteswa, sheria imetoa haki ya mtu huyo kuweza kuja mahakamani na kudai fidia.
Fidia anatakiwa kulipa nani?
Hiyo fidia wanalipa wale ambao wamefanya makosa yale kwa majina yao na sio kwa vyeo vyao. Na kama mwandishi tu kwa faida yako ni kwamba tayari wateja wangu wanakusudia kufungua kesi ya madai ambayo ni tofauti na hii kesi ya madai, kudai fidia ya shilingi bilioni 3, bilioni 36 ambazo wanakusudia kumshtaki Hashim Bomboko pamoja na askari polisi waliokuwa wameshiriki kwenye zoezi lile la ukamataji, kwa sababu kwa maoni yao alikuwa halali na liliwasababishia mateso makubwa.
Basi Sana kesho mahakamani.
Asante sana.